Bila shaka hujambo mpenzi mtazamaji wa Matiya TV, karibu kwa ajili ya kuweza kukuletea takwimu juu ya mwenendo wa maambukizi ya virusi vya korona hususan hapa Afrika ya Mashariki. Lakini baada ya hapo tutakwenda kuangalia maambukizi ambayo yameweza kujitokeza katika nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mimi ni Castus Busolo. Ni takribani wiki moja sasa imepita toka Tanzania ilivyotoa takwimu za mwisho juu ya maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Takwimu za mwisho zilionyesha nchi hiyo inayo maambukizi ya wagonjwa 480, vifo 10 pamoja na watu 167 ambao wanadaiwa kupona. Ukimya huu wa kutokutoa takwimu zozote unaweza ukaleta matunda bora kwa baadhi ya wananchi ambao walionyesha kukata tamaa. Inawezekana ikawa ni kigezo mojawapo cha kutengeneza tena tabasamu nzuri katika paji za nyuso zao. Lakini wakati hayo yakitokea nchini Tanzania, kwa upande wa nchi ya Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ni mbaya kwa kuwa mpaka sasa nchi ya Kenya imekwisha tangaza maambukizi yapatayo 580. Kwa upande wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Wizara ya Afya imethibitisha watu wengine 92 wameambukizwa virusi vya korona kulingana na vipimo vilivyofanywa siku moja, na hivyo kupelekea idadi ya maambukizi kufikia 797. Idadi hiyo ndiyo idadi ya juu zaidi nchini humo kutangazwa kwa siku moja tangu nchi hiyo ilipotangaza kisa cha kwanza cha maambukizi ya korona mwezi Machi. Watu 69 wamethibitishwa kuambukizwa katika mji mkuu wa Kinshasa na 23 katika mkoa wa kati ya Kongo. Watu wengine 212 wanachunguzwa kubaini iwapo wameambukizwa virusi hivyo, ingawa watu 104 wakiwemo wafungwa na walinzi wa magereza wameambukizwa korona katika gereza la Ndolo mjini Kinshasa. Waziri wa Afya ya Umma Eteni Longondo amesema hali imethibitishwa licha ya ongezeko la idadi ya watu wanaoambukizwa. Amesema kwamba serikali inafikiria namna ambavyo itaweza kuzifunga shule. Mpaka kufikia sasa watu 705 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona, wengine 34 kuaga dunia nchini humo DRC. Hiyo ndio taarifa ambayo tumekuletea kwa siku ya hapa ya leo. Tuachie maoni yako kuhusiana na mwenendo wa virusi vya korona hususan nchini Afrika, bila kusahau Afrika Mashariki. Mimi ni Castus Busolo. Kwa taarifa zingine endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook tunapatikana kama Matiya TZ, lakini YouTube tupo kama Matiya TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.